Basi kando na mbio za Kapsabet Half Marathon, kuna kikosi cha Kenya ambacho kitakuwa kinasaka kutetea ubingwa wa mbio za nyika za dunia, kikosi ambacho kinawakilisha wale wanariadha wazoefu na wale chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Nazungumzia basi kikosi cha Team Kenya ambacho kinamenyana kule Belgrade, Serbia kuanzia siku ya hapo kesho. Tuweze kuangalia kikosi hiki kinajumuisha kina nani na je, kuna uwezekano kuona kwamba Kenya ikaweza kuweka kapuni medali za shaba pale fedha na hata dhahabu. Katika kilomita 10 upande wa wanaume wazoefu, Nicholas Kipkorir atakuwa anaongoza kundi hilo akifuatiwa na Ishmael Rokito Kipkurui, Benson Kiplangat, Samuel Chebolei Masai, Gideon Kiprotich Rono, alafu Sebastian Kimaru Sawe akifunga katika upande wa wazoefu. Upande wa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 kwa wanaume, Joanna Erot atafungua pale ukurasa ule, Samuel Kibathi Ken akiweza kufuatia Shadrack Rono Kipkemei Ken akiweza kuisakia Kenya medali tofauti tofauti. Gideon Kipngetich, Matthew Kipkoech Kipruto na Charles Rotich Ken wapo mbioni kuna kwamba hapo kesho wanaweza kushamiri kule Serbia. Katika upande wa vipusa wetu mabinti, tuone mambo yatakuwa vipi. Emmanuel Anyango Achol atakuwa anaongoza kikosi cha wale hasa wanariadha wa kike wazoefu katika mbio za hizi nyika ama ukipenda cross country. Beatrice Chebet, baadhi ya hawa wanariadha wazuri zaidi, na humu ndani atakuwa anaangaziwa zaidi. Dira kuu itakuwa kwake, hatakuwa peke yake, manake atakuwa anaungana naye Cynthia Chepngeno, Margaret Chelimo, Kipkemboi, Agnes Jebet Ngetich, alafu Lilian Kasait Rengeruk, baadhi ya kikosi cha maangamizi zaidi hasa upande wa wanawake. Upande wa wanawake wasiozidi umri wa miaka 20, Deborah Jemutai yupo mbioni, Diana Chepkemoi, Mercy Chepkemoi, Nancy Cherop, Diana Cherotich, alafu Sheila Jebet ni baadhi tu ya wale wanariadha ambao watakuwa wanaweza kuwakilisha mashindano haya pakubwa, kuona kwamba Kenya